Umewahi kufikiria kwamba Simba, Yanga, Mtibwa Sugar zinaweza zikawa zipo sehemu moja katika michuano ya kimataifa kuhusisha timu zao chini ya miaka 20 na kuweza kuwania chochote kitu? Basi ndo wakati umewadia. Hapa ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, tukiwapokea timu ya Montpellier kutoka Ufaransa chini ya miaka 20 ambayo inakuja kuonyesha kitu ambacho wengi walikuwa kikimisi. Ni michuano ambayo inakuja kuonyesha ile chachu na kukata kiu kabisa ya wanamichezo wanaotamani kuona burudani katika msimu huu wa mapumziko, ikiwa timu zinajiandaa kufanya maandalizi yao ili kuweza kucheza ligi ya NBC, michuano ya shirikisho, lakini hata kombe la mabingwa barani Afrika, kama pia sio kombe la shirikisho barani Afrika. Naitwa Alwatan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV. Tumsikilize Tobias Kifaru, Liga la Mbwike, ofisa habari wa Mtibwa Sugar na balozi wa Cambiasso, anazungumza nini kuhusiana na michuano hii, lakini kuwapokea hawa Montpellier kutoka Ufaransa. Ufaransa ndipo soka ambapo limeanzia. Yes, kabla hapo hujamsikiliza Tobias Kifaru, nikujuze kwamba tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi nyumbani Tanzania, bila kusahau Mapembe Lokago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania, wafalme wa bahari hawa, wana huduma nzuri sana. Lakini tunadhaminiwa pia na Johnson Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi. Ukishindwa kuitwa baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba, umeataka wewe, wafuate Johnson Traders wenyewe, watakuuzia bei rahisi kabisa, watakuuzia vifaa vyote, bati, nondo, rangi na vitu kadha wa kadha. Buguruni Chama ndipo ambapo wanapatikana. Huyu hapa Tobias Kifaru, Ligarambwike.
Sawa.
Tobias Kifaru, Ligarambwike, ni fahari kiasi gani kuwapokea wageni hawa ambao wanakuja kushindana na vijana wa Kitanzania chini ya Cambiasso Academy?
Ndio. Kwanza niseme ni furaha kubwa, sababu kitendo ambacho kimefanywa na Cambiasso kuleta mabingwa wa ligi kuu ya vijana under 20 kutoka Ufaransa ni jambo ambalo Afrika limeshitua Afrika. Jambo hili halijafanywa katika Afrika yetu. Michuano hii inashirikisha vilabu 12 na katika 12 vilabu 4 kutoka nje ya Tanzania na vilabu 7 Tanzania bara, klabu moja kutoka kule visiwani Zanzibar. Bingwa mtetezi wa michuano ya ligi kuu ya vijana Mtibwa ndio mabingwa. Ujio wangu nina kofia mbili hapa. Moja ni kama balozi wa kituo cha michezo cha kukuza vijana Cambiasso, na jambo jingine nimekuja kama bingwa, nimekuja kumpokea bingwa mwenzangu ambaye amefanya vema kule nchini Ufaransa. Kwa hiyo lazima nami nijue kwamba mgeni kaja kwenye ardhi ya Tanzania. Mimi niseme ni jukumu zuri wa Tanzania, inabidi tuliunge mkono kwa kitendo ambacho kimefanywa na Cambiasso, ambao hakika wanaonyesha dalili ya kutupeleka kule ambako Watanzania tunatamani kufika.
Michuano hii unadhani itakuwa kwa yani itakuwa na tuseme ushindani kiasi gani kutokana na timu hizi mbalimbali zimekuja kutoka mataifa mbalimbali kuja kucheza Tanzania?
Nadhani tujivunie, kuna jambo kubwa sana ambalo sisi kama Watanzania tunajivunia kushiriki michuano hii ya ligi ya Cambiasso. Tutajifunza mengi. Kwanza michuano hii ni bure. Michuano hii bure, tunazindua michuano hii tarehe 22 saa 1 kamili uwanja Benjamin William Mkapa. Ni fursa kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Michuano hii haitahusisha gharama yoyote. Wewe miguu yako, wewe kuja na macho yako, kuja kushuhudia kile ambacho tunatamani kukiona ambacho kinafanywa na wenzetu wa mataifa makubwa duniani. Ufaransa ni nchi yenye kiwango bora sana katika mpira wa miguu duniani. Kwa hiyo tutajifunza mengi kwa wale wadogo under 17, under 20, wajitokeze kwa wingi sana. Ni bahati nzuri kuona ambacho kinafanywa na vijana wadogo na waweze kuiga baadaye. Nadhani kuna kitu tutafaidika wa Tanzania. Hawa ambao wanakuja leo tumewapokea uwanja huu wa Mwalimu Nyerere. Kuna jambo ambalo sisi watatuachia, kuna jambo ambalo watajivunia kutoka Tanzania. Kwanza watapata kuona vijana ambao wanaweza hata wao wakapeleka ujumbe Ufaransa kwamba jamani, kule kuna vitu vizuri, kunahitajika vijana, twende tukawabebe wale vijana tukawalee. Inawezekana hata taifa hili la Ufaransa litafaidika, nyota wakilelewa wanaweza kufanya vema kwenye ligi ya Ufaransa.
Unaiona wapi timu yako ya Mtibwa Under 20 katika mashindano haya? Umetoka kuwapokea mabingwa wa Ufaransa wa Under 20 na wewe una kofia ya Ubingwa wa under 20 kwa Tanzania, unaona timu yako ikifurukuta kufika fainali na kuchukua kombe?
Kwanza niseme Mtibwa chuo kikuu cha Tanzania. Mimi niseme Watanzania hatutawaangusha. Hatutawaangusha kwenye michuano hii ya Cambiasso. Sisi kama mabingwa mara 4 mfululizo, si jambo jepesi kutoa ubingwa mara 4 mfululizo kwenye ardhi hii. Viko vigogo wanajiita vigogo, lakini mbele ya Mtibwa wanaangukia patupu. Niseme tu hatutawaangusha, tumejipanga kuhakikisha tunaing'arisha nchi hii kwenye michuano hii ya Cambiasso.
Tumalizie hapa Ligalambwike, malejendari wa nchi hii wanaocheza mpira Simba, Yanga ambao timu zao zimeanza zamani kidogo 1930 na huko Simba na Yanga, unawapa nafasi gani katika michuano hii?
Mimi nataka kusema uwekezaji, sio uwekezaji kwa timu kubwa tu, hatutafika. Sasa hivi wanaangalia kuchukua wachezaji wengi kutoka nje, mataifa ya nje, sababu nchi yetu haina uwekezaji wa vijana. Kama kungekuwa na swala la uwekezaji, vilabu vyetu havingekimbilia kutoa mamilioni ya fedha kwenda nje ya Tanzania kuwaleta wachezaji kutua nchini Tanzania. Tuwekeze kwanza kwa sisi vijana. Simba, Yanga, niwaombe sana wafanye uwekezaji mkubwa kwa vijana ili baadaye Simba na Yanga watumie Watanzania kwenye ligi yetu. Wakitumia Watanzania na Watanzania wataweza kwenda nje sababu wamelelewa, wako kwenye kiwango bora. Sasa leo tuking'ang'ania ligi yetu ijae mastaa wengi kutoka mataifa mbalimbali, hatutafaidika Watanzania. Kiniombe vilabu vikubwa, management ya wawekeze kwa vijana ili baadaye tupate vijana wazuri wa taifa hili la Tanzania. Asante.
Yes, na inayoendelea hivi sasa ni burudani mara baada ya kumsikia Tobias Kifaru akizungumza hapa, na hiki kinachoendelea ni burudani ya ngoma za asili ikionyesha namna gani Watanzania wanawalaki wageni wao katika uwanja huu wa ndege. Hizi ni tamaduni ambazo zimekuwepo tangu enzi za babu zetu na bibi zetu. Wafaransa wanaangalia bwana, anashangaa nini hii? Yes, burudani iliyoje kuonesha utamaduni wa Kitanzania. Ngoma hizi zikichanganyika, ngoma za pwani kwa maana ya mkwaju ngoma, zinalia ngoma za maana kweli kweli. Tazama wanaume wanavyopiga marimba, tazama wanaume wanavyocheza na kingenga hicho. Utapenda, utapenda mwanamichezo. Yes, michezo inakutanisha kila kitu. Tazama mwanamichezo, mtu anaruka sarakasi, we raha na burudani iliyoje kwa Wafaransa hawa wachezaji wa Montpellier, lakini hata uongozi pia wakitazama kile ambacho kinafanyika hapa. Asha Kabuga anaweza kukuonyesha uzuri kabisa burudani hii inayopatikana hapa. Bila shaka ni furaha zaidi kwa Wafaransa. Unaona namna gani ambavyo utamaduni wa Tanzania unawakosha wengi. Bila shaka ni furaha iliyoje. Ona mwanamichezo, ona. Zilikuwepo mila na desturi hizi za kuwakaribisha wageni tangu alipokuwepo mwasisi wa taifa hili Julius Kambarage Nyerere alifanya hivi. Enzi hizo za siasa za ujamaa zilikuwepo, yalikuwepo mambo kama haya, na hivi sasa Cambiasso inaleta, inaonesha na inawalaki wageni wanaotua hapa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere. Raha iliyoje mwanamichezo wa Mpenja TV, unapata fursa hiyo kutazama burudani hii pasi na kulipia chochote. Yes, raha sana bwana. Ona, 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 ona tena. Umeona?
On va découvrir justement ce pays, on va découvrir le football de la Tanzanie. Et c'est vrai que par l'intermédiaire d'Henri Bedimo, on est venu faire ce tournoi pour voir un petit peu Toutes ces académies africaines et aussi voir un petit peu le niveau qui nous intéresse à nous, surtout nous les Européens. Voilà.
Okay. So first of all, they are here to actually discover the Tanzanian Premier League, the Tanzanian football market. For them, it will be the first time actually, and this relation with Cambiasso will permit them to move forward with their collaboration between Tanzania and the French football.
All right. What else does he know about African football, especially Tanzanian football, that he just came in here for the competition?
Qu'est-ce que vous savez de plus du jeu ici en Tanzanie, des différentes équipes, peut-être les Simba,
Non, honnêtement, on est en découverte, on ne connaît pas du tout ces académies-là.
Yanga?
Pour nous, c'est vraiment une découverte. C'est pour ça qu'on était très heureux d'être accueillis par cette académie et ce tournoi. Et encore une fois, nous, c'est de découvrir un petit peu les joueurs aussi et voir un petit peu comment ça fonctionne par rapport à nos tactiques à nous et par rapport à vos pays à vous.
Honestly, the first time for them to come here and to discover the different teams such as Simba, such as Yanga, but also to discover how the training are performing here, on the training are done here in Tanzania and the different academy, especially mostly in Dar es Salaam.
All right. One last quick question. Apart from football, where does he know Tanzania from? What else does he know about Tanzania apart from football?
Répète, non? Non. À part from football, à place, à côté du football, qu'est-ce que vous savez de la Tanzanie?
Hein? Ben, la Tanzanie, pour nous les Européens et les Français en particulier, pour nous, c'est les vacances, c'est le rêve, c'est les belles îles. Voilà, donc pour nous, la Tanzanie, c'est un lieu de vacances et qui est très reconnu chez nous dans notre pays en France.
It's mostly the dream touristical destination for now. It's island, beautiful Zanzibar, and also the mountain with Kilimanjaro and so on. So this is what actually the European they have in mind.
Les safaris.
And the safari also.
Oh, all right. Thank you, coach.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Ndio wimbo ambao umeimbiwa Montpellier kutoka Ufaransa, na umesikia burudani hiyo na umesikia wenyewe pia wakizungumza mambo kadha wa kadha. Sisi hatuna lingine la ziada, tunalitolea wapi sisi bwana? Yes, tunadhaminiwa na Ndambo UPVC and Glass. Hawa ni wauzaji wazuri kabisa wa madirisha ya aluminium, milango. Ukihitaji huduma kama hii wafuate kule Instagram, andika Ndambo Franco, watakuhudumia vizuri kabisa. Lakini si hivyo tu, tunadhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa wa kuuza jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons. Wafuate pia Instagram, andika Vunja Bei, watakuhudumia vizuri kabisa. Mwisho tunadhaminiwa sisi na Robi Sports Wear, mabingwa wa kuuza viatu vikali kweli kweli. Kariakoo Big Bonshell ndipo ambapo wanapatikana. Naitwa Lwata na Abdulaziz Kontawa, mwenzangu ni Asha Kabuga. Sisi tunazungumza michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.